Situation ambayo iko napitika mumilima, batu ifo bakwe banayua mbele ya kutuma audio, mbele ya kupana toute information, il faut d'abord vérifier l'information à la source. Haiko tu kusikia masasi manake vita inakuya. Mi niko naambia batu kila siku bazoe kwamba Uvira na Fizi na Mwenga tuko mu zone opérationnelle, kwenye masasi naweza lia saa yote ile, kwenye bitu vinaweza badilika saa yote ile. Mais mpaka saizi niko nazungumza na mwe, situation iko très calme mu ville ya Uvira, iko très calme mu ville ya Baraka, mu territoire ya Uvira, mu territoire ya Fizi, Mwenga, mais aussi Kamituga. C'est quoi le problème? Hivi mko mnasikia oh, balikamata Kitoga, balikamata sijui Bibangwa, sijui balikamata wapi. Tout ça ni ma information za adui za kutafuta kudémoraliser watu. Situation iko telle que depuis le 13 M23 aliingia na bataillon tatu mu territoire ya Mwenga, akatafuta kuforcer, akaforcer, c'est vrai, mais bazalendo bakasema haitawezekana, tukapisha huyu apite, vitu vinaharibika. Et là je vais préciser que ni bazalendo tu ndo balipigana. FARDC mwa ile eneo haikufika kwenda kupigana. FARDC ikiwa kwanza kubasaidia huku chini, bashaseremuka. Balipigana kwa village ya mwisho kwa walipigania, kwa balianzia ni mu village wanaita Shala Shala. Kwenye vita ilishia ni village mwa wanaita na Baleki. Ile eneo wakati yenye ava bafike kwa ile eneo, ba M23 balidéborder, bakavuka rivière Ulindi, bakakata ile kilalo wenye balikata ni bazalendo. M23 yenye ilikuwa haiyavuka, haikuvuka tena ikarudia. Benye balikuwa balishavuka njo baba benye mko mnasikia oh banapigana, oh banapigana. Banapigana juu ya nini? Banapigana paske habana tena possibilité ya kurudia kwenye balitoka Mwenga, bako obligé kufoncer mu forêt ya Itombwe. Mule mu forêt ya Itombwe pour que bafike kwenye batakuwa en sécurité, paske bazalendo biko na bawinda busiku na mchana. Balidécider après communication na benzao Batwigwaneho ke Batwigwaneho bakuye babasaidie babatoe mu forêt ya Itombwe, bababebe maintenant kwenye bako, kama ni Muramvya, kama ni wapi, kama batakuya Maminembwe siyui, bakuye. Mais vision ya kukamata Uvira ilikuwa kama bangiréussir bote kuvuka na banavuka banaingia Mabijombo, Mamaheta, nafasi ingine, mais bilishindikana. Alors hii vita mko nasikia oh balikamata bana benye baliko banapigana ni bale banye bali, ni marésidus, yani ni mabaki ya bale ba M23 benye balipotea mu nani mu Itombwe. Il faudrait maintenant M23 Twirwaneho na FNL ya Zabampema bajiunge pamoja pour que baende barenforcer, bafungule njia, batoe bazalendo munjia pour que benzao batoke mu forêt ya Itombwe afin que bakwe mu sécurité. Ndio maana niko nasema même kuma radio Kabambi RFI nasema mko na pana information, il faut nous poser la question. Pana kuwa na pana ma information bila kuuliza. Ndio situation ile. Naambia watu kila siku nyoka ilumake juu ya njala, nyoka inalumaka juu ya hasira. Donc baliona balisha kuwa mpori, hakuna nafasi nyingine kwa bataenda. Seule solution ilikuwa ni kufungula moto na bale Batwigwaneho babasaidie na ule FNL Zabape babasaidie pour que bapenye batoke mu forêt ya Itombwe bakwe mu sécurité. Parce que kubakia yabo mule habakuwa tena na risasi, habakuwa tena na chakula, et donc il faudrait tout à tout prix batoke mwa ile eneo na njo wenye bako emo. Mais mpaka sasa banashindwa. Je vais même vous informer que na bale Batwigwaneho na bale ba FNL baenda kubasaidia, les wazalendo se sont renforcés pamoja na ba FDNB, Force de Défense Nationale du Burundi, pour que baende baziwie. Alors pourquoi kupaniquer batu ke vita inakuya, mkimbie mkimbie? Kila mwenye kona pale le message, il est en train de donner image ya ennemi, kutafuta kupana image ya mzuri ya ennemi keko na conquérir ma espace. Unasema Lubumba ilianguka. Nani aliangusha Lubumba? Lubumba haianguka.
Problème yenye mulisema ke problème ya sisi wazalendo tushakuwa na madrone na sisi tuko na maarmes nzito nzito, jua nini atukamati aturécupérer Bukavu, aturécupérer Goma, aturécupérer Bunagana. Sawa, muchunge sasa niwaambie vitu vyote bien. Kama hii vita viko vinakawia na kama vinakamata yote muda hivi, ni serikali ya Kongo. Affaire ya Bukavu, affaire ya Goma, affaire ya Bunagana, ile ni affaire yenye ina concerne gouvernement congolais. Puisque le gouvernement congolais beko na makor yenye balisigner na ba M23 avant les élections ya 2018. Avant ma élection ya 2018 beko na makoro yenye balisigner à partir ya Kenya, Nairobi. Et tout était fini. Tout a été fini. Baliconclure mambo yote, yani vitu vyote biliisha.
Hii yenye tuko tunaona hapa inakuwa ni accomplissement ya ma accords yenye balisigner. Juu basinge signer ile ma accords na Felix asinge kubali ile ma accords, angekuwa raisi, hangekuwa raisi. Na pour que akuwe raisi, il faut aende kuitika ile ma accords. Na kunyuma yake alikuwa soutenu na Vital Kamerhe wakanyingine King ya kucéder Grand Kivu, Nord et Sud Kivu. Ile ni plan yenye iko gouvernemental, sio kusema que sie tuko na guerre na M23, tuko na guerre, sie tuko na yani sie tuko na vita entre sie, tuko tunapigana sie kwa sie, hatupigana M23 mule Mugoma mule bale ba M23 mule Mugoma mule abafika hata 500, abafika hata 500. Ni journée moja tu kuanzia tu busubuhi 7h kufika 9h, wazalendo bana récupérer ile Bukavu yote, abafiki hata 500. Na venye biko pale vile banakuwa kama insécurité, bana ya kitu kama insécurité puisque bana comprendre que abako très fort kushindia ba wazalendo. Les wazalendo se sont beko très fort kubashindia, na bakipenda wafukuze pale, batu wafukuza pale. Sasa kenye kina bloquer ba wazalendo basi récupérer Bukavu, Goma wapi, ni ma accords, ni ma accords yenye serikali ilisigner na bale batu à partir ya Nairobi. Haina eti ni bawazalendo, hapana, ni ma accords. Nasikia sasa sisi bawazalendo tuko ba armée réserve, c'est-à-dire que tuko baraia benye banajitolea kupigania nchi mungambo ya serikali, c'est-à-dire que tunaangaliliwa na serikali, na ile serikali yenyewe inatuangalia sie njo yenye iko na ma accords na bale batu. Sasa na ile ma accords ile njo yenye inainterdire ba wazalendo basi récupérer Bukavu na Goma. Sio bazalendo tu banashindo, sio ya kutumba mwenye shindo, sio ngoma mzito, hapana. Ni Kinshasa njo ina bloquer. Kinshasa haina na conflit na M23. Serikali ya Felix haina na maconflit na M23. Eh? Sio kusema que ba wazalendo biko na madrone, eti madrone ndio itarécupérer Bukavu, mabunduki nzito nzito, hapana. Tunaweza récupérer Bukavu kuvisu, mipanga, mijareti, nini, ma armes traditionnelles ndio zitarécupérer Bukavu. Sio kusema ati batudoter ba munitions, hapana. Ni autorisation tu, autorisation tu. Pa mwingie Bukavu na lunaisha na vita vinaisha ku est, na kama vinakawia ni serikali, ni ma accords. Sasa plan ilikuwa je? Acha kwa nifungule wa ndugu yangu kuambia que hii sisi armée réserve hatuko kimoja na serikali. Serikali alikuwa kinatuconsidérer, alikuwa kinatuconsidérer avec valeur. Serikali alikuwa kinaconsidérer si bazalendo avec valeur, bana kwa banatukamata si atake les volontaires, ni ba volontaires banajitoa. Sasa kule kwenye balienda ka réunion kule, yote ma réunion ndio balifanya hii. Felix Tshisekedi alikuwa déjà na maconsignes ya territoire ya Uvira na territoire ya Fizi. Jua na yua ile ni ma territoire yenye iko na ba résistants, abataweza kurécupérer ile ma territoire facilement. Il faut kufanyiwe ma stratégie, il faut batoke mu plan A baende mu plan B. Plan A ilikuwa nini? Bakikuya tu hivi hivi batapata bloc. Bakaenda sasa mu plan B. Plan B ni kufaire kuréunir bale bote ba wazalendo, kubaweka fasi moya sous prétexte ya kusema que gouvernement congolais ina ba reconnaître en tant que batoto ba inchi banapigania inchi. Sasa bakusanyike fasi moya pour que gouvernement iba soutenir. Ile kubakusanisha fasi moya ilikuwa stratégie gani? Ni stratégie ya kusema que mwe ba M23, ba AFC ya Nangaa, pour que ba récupérer yani est facilement, batakuwa kwanza banaingilia ile maparties yenye iko occupée kwanza na population yabo njo iko mingi. Juu akifika mwili mafasi yenye iko mapopulation zabo, bata bapokea avec furaha, na bakibapokea avec furaha, bakishatawanika mule pa gouvernement haitakuwa tena na force ya kwenda kubatosha mule juu baisha sambaratika déjà mule, akutakuwa déjà moyen, inakuwa mafaçon ya kurecourir kuma négociation. Na ndio maana balingia Bunagana, puisque Bunagana vraiment ile majorité Bunagana ni batu ya kabila yabo. Goma memema eko mingi mule Goma batu yabo. Bukavu on n'en parle pas puisque les Mushi na bale batu ni bandugu, na ndio maana muliona bali bapokea, bana bapiga mikono bayomba yetu sous consigne ya nani? Sous consigne ya gouvernement ba Vital Kamerhe. Sasa bakaanza kupika sasa, tutafika Uvira je? Tutaingia Fizi je? Tutaingia Kindu je? Juu banayua que fasi gani zenye banaweza kuingilia pour que bapokelewe vizuri. Bakiingia hii njia ya huko ku Plaine de la Ruzizi baenda kushukia Uvira, habata pokelewa vizuri, batakuta résistance. Jua nini? Batu kule hakuna batu ya mulengo wabo. Satiri Banyamurenge kule Uvira hautabaona, ni Bafulero, Babembe na Bavira. Fizi bakiingilia manjia mabaraka wapi, abatapata njia, abatapokelewa na kwa batapokelewa na nani? Sasa ndio wanapiga makalikile que kule kubilima njo kwa kuko batu yabo Bibokoboko, Bijombo, Mikenge, Minembwe kadhalika.
C'est-à-dire que bakifika kule kubilima beko facile sana kupokelewa, na mission yabo yote inakuwa nini? Kurécupérer ile nani ya Minembwe juu baweke base d'arrière pale pa Minembwe, njo inakuwa souhait yabo, barécupérer Minembwe baweke base. Jusqu'à présent abajakuwa na base d'arrière, abajakuwa na base d'arrière. C'est que kapenda ba yani mission ni kuweka Minembwe base d'arrière yao. Sasa pour que baweke Minembwe base d'arrière yao, il faut kwanza baingie mule officiellement, bapokelewa na batu yao ule, bafanye meeting ete banakuya mu libération, kisha njo batajiconcentrer pale, njo banashuka na vita ile maparti kule, njo maparti yenye inasimama sana inajiconcentrer sana bawazalendo, njo ikaonekana no bote bawazalendo bote, yani batoto ba inchi ba volontaire bote benye banakamata masila, benye beko kumabilima kule kote beko considérer sa vile batu benye beko mupori. Il faut sasa baba organiser batoke mule mupori bakuye Baraka sous forme ya armée réserve, sous forme ya RAD, baikale Baraka Fizi, baikwese banakuwa natumikia gouvernement pour que kule kubilima kubakie wazi. Kukishabakia wazi sasa haba sasa à travers balo batuiganye wangumino na hii maforce yenye takuya sasa, njo bataenda kule bana récupérer ile temetandi facilement, na banapokelewa na batu babo Ibokoboko, banapokelewa na batu babo Minembwe, banapokelewa na batu babo Bijombo, banapokelewa na batu babo Mikenge, banapiga mikono na banaweka hapo camp na base d'arrière Minembwe, banaréussir mission, ndio kisha banashuka sasa na vita huku, hakuna nafasi ya kujidéfendre na batu banakimbia. Ile ndio ilikuwa plan yabo, na ile plan yote ilikuwa planifiée hapa hapa Kinshasa, na rais alikuwa ishakuwa ku pouvoir. Na kama mulionaka ba M23 balifika hapa bakafanya 12 mois inane, balifanya 14 mois hapa biko loger na gouvernement, ilikuwa ya kumalizia zile stratégie zabo, na vyote bilimalizika vyote na biliisha vyote, bo kumaliza mambo yote na mastratégie yote yao yote, bakarudia. Huyu ni Eric mwana Wiyungo na ilote mapla kuko balidere betu babazalendo benye balikuwa kabaisha kubali ile yote makope na balikulaka franka beko kungambo babembe na kungambo bafulero, balikulaka franka mwile makope ya kusaidia kule kubilima beko bafo ba wazalendo beko balidere betu me balionaka ke no iyo te mapla hii hata tukifanya je, mzee William Amuri Yakutumba sen stratège hata kubali yeyo juu njo combat yenye yeye anasimamia na njo ilimfanya yeye akamate bunduki aende mupori juu ya kupiganisha hii ingérence hii mapla. Kwa hiyo yeye hata mufanye je hata kubali. Mzee William Amuri Yakutumba anaba comprendre depuis, anabayua depuis zamani, anayua ma stratégie zabo zote anazijua, ndio akasema no, mimi naenda kupendela Ruzizi na mweye mubakie kukubilima jua ba jamaa, mimi nayua, mimi nabayua banoka ba stratégie, mimi naenda kubabloquer huku na mweye mubakie huku kubilima. Sasa bo vyenye baliona mzee Yakutumba na shuka Baraka anaenda Plaine de la Ruzizi, banafurahi, balipiga mikono kino bana réussir mission kukota vilima, kumbe balifanya njo erreur. Sasa venye balianza kudistraire huku, yani balianza kudistraire huku chini kule kubilima déjà balikuwa bashaanza kuingia kufika kule, ndio bakaanza kupata mafrapes, bakakuwa kujikuta ke no ile plan A yabo inaéchoué, plan B nayo inaéchoué, il faut baende mu plan C. Plan C yabo njuu yenye sasa beko banatubeba sasa mu makoro, baenda makoro ya ndoa, baenda makoro ya maitazini, ile yote ni madistraction ya kupenda kunani kuter force ya wazalendo. Haina kusema ke no eti no, ile yote makoro ile ni mambo yenye serikali anajua na ba M23 banayua na mambo yenye beko banakoroga, unasikia? Lakini mavictimes ni sie batoto ya inchi, sie batoto ya inchi, na pale njo penye panasimamia récupération ya Bukavu pale.